Sijapata mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa katika mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata mwokozi kama Yesu aishiye milele. Jina la Yesu peke yake ndilo laweza kuokoa wanadamu. Jina la Yesu limeniokoa. Jina la Yesu peke yake ndilo laweza kusamehe dhambi. Jina la Yesu limenisamehe. Jina la Yesu peke yake ndilo laweza kuponya magonjwa yote. Jina la Yesu limeniponya. Jina la Yesu peke yake ndilo laweza kuinua mwanadamu. Jina la Yesu limeniinua. Jina la Yesu peke yake ndilo laweza kubariki wanadamu. Jina la Yesu limenibariki. Oh, oh. Sijapata mwokozi kama Yesu. Sijapata mwokozi kama Yesu. Sijapata mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata mwokozi kama Yesu aishiye milele. Yesu amenifunika na damu yake, shetani hawezi kunishinda. Nimezungukwa na magari ya moto. Neno la Mungu ni upanga wangu, nuru yake ni mwanga wangu. Haleluya, Yesu anaweza. Yesu ametufunika na damu yake, shetani hawezi kutushinda. Tumezungukwa na magari ya moto. Neno la Mungu ni upanga wetu, nuru yake ni mwanga wetu. Haleluya, Yesu ni dawa. Yo, yo. Sijapata mwokozi kama Yesu, sijapata mwokozi kama Yesu, sijapata mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata mwokozi kama Yesu, sijapata mwokozi kama Yesu, sijapata mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata mwokozi kama Yesu aishiye milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakika ninamshukuru Mungu, maana yeye ni mwema kwetu.
Truly I thank God, for he is good to us.
Ninaposimama mbele yenu ni kwa neema ya Mungu.
When I stand before you, it is by the grace of God.
Haleluya.
Amen.
Nasikia kunyenyekea sana mbele yenu, maana ni kwa neema ya Mungu.
I feel humility before you, for it is by the grace of God.
Nasikia kunyenyekea sana kwenye madhabahu ya mbingu, maana ni kwa neema ya Mungu.
I feel humility before the altar, for it is by the grace of God.
Hata tumpikie Yesu makofi, maana ni kwa neema tu.
Let us clap for Jesus, for it is by his grace.
Haleluya. Ni kwa neema tu ndio kwa maana tuko hapa sote.
It's by the grace of God we are here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku kubwa, ni siku njema ya Wakristo duniani nzima.
Today is a big day. It's a good day for Christians around the world.
Haleluya.
Amen.
Siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu, makamilisho ya kanisa, makamilisho ya kazi ya msalaba.
The day of Pentecost. The day of Pentecost. The coming of the Holy Ghost. The fulfillment of the church. The fulfillment of the work of the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Tunakwenda kusikiliza jambo Pentekoste, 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 Pentekoste. Haleluya.
We hear the word Pentecost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ndiyo siku ya Mkristo
Today is the day for Christians
kubatizwa na Roho Mtakatifu.
to be baptized with the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo siku yetu ya leo.
That is today.
Haleluya.
Amen.
Pentekoste ilikuwa ni siku kuu ya Wayahudi.
Pentecost was a big day of the Jews.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao Mungu aliwaambia mwe unasabia siku 50 ama wiki 7, kisha wakati wa mavuno mtakuja kunitolea, mtakuja kuleta mavuno yenu.
That the Lord told them to count 50 days or 7 weeks after harvest, you will come and give to me. You will bring your harvest to me.
Wayahudi walikuwa wanaita Pentekoste ni siku kuu ya mavuno.
And the Jews would call this day Pentecost, the day of harvest.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Na sisi tunakwenda Pentekoste yetu ya leo ni ujio wa Roho Mtakatifu.
And our harvest, our Pentecost today, is the coming of the Holy Ghost.
Haleluya.
Amen.
Wiki 7 baada ya Pasaka.
7 weeks after Passover.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Wakati Yesu alipofufuka,
When Jesus was risen, amen,
haleluya, akawaambia wanafunzi wake, mwende,
he told his disciples, go.
mwende munisubiri Yerusalemu.
Go and wait for me in Jerusalem.
Amena.
Amen.
Ambao uko mtapokea nguvu.
Where there you will receive strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku 50 baada ya Pasaka.
50 days after Passover.
Kwa hiyo najua kila mtu, hii sio jambo kigeni kwetu,
I know this is not foreign to us.
ni jambo ambalo tunasikiaka
It's a word that we hear,
na ni jambo ambalo tunalijua sote.
and it's a word that we know.
Lakini napenda tu nipatie tu masikio kidogo, maana neno la Mungu ni mpya kila siku.
But I want you to give me your ears, for the word of God is renewed every day.
Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu kulifanya neno lake kuwa upya, na Roho Mtakatifu yuko hapa.
That is the work of the Holy Spirit, to renew his word every day. And the Holy Spirit is here.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama kwa heshima ya Mungu ili tusome neno la Mungu.
We'll stand for honoring God, and we'll read the word of God.
Tusimame sote.
Let us stand.
Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
We'll read from Acts
Matendo ya Mitume 1:4 hadi 5.
chapter 1, verse 4 to 5.
Tunasoma Matendo ya Mitume.
Na wa pili atachukua Matendo ya Mitume
And the second one would read in Acts
1 hadi 4.
1 to 4.
2, 1 hadi 4. Wa kwanza atachukua Matendo ya Mitume 1:4 hadi 5.
Acts chapter 2, 1 to 4.
Wa pili Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5.
Haleluya. Asante Roho.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: Hata alina kuyanena mambo yaliyo yahusu ufalme wa Mungu. No, it's not this. Inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wamngojee ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Tunasoma 2 sura ya 4 inasema hivi: wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndiyo.
Amen.
Amina. Tasoma Kiingereza. Mwenye kuwa na kitabu cha Kiingereza, soma Kiingereza.
All right, we'll read from the book of Acts, chapter 1, verse 4 to 5. It says, On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command, Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. And Acts chapter 2, verse 1 says, with verse 1 to 4, the Bible says, "When the day of Pentecost came, they were all together in one place.
To 4.
Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them." Amen.
Amen. Hiyo ndiyo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Takwenda kujifunza neno fupi,
Today we'll teach a short word.
usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Amena.
Amen.
Usitoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Bwana Yesu
Jesus Christ,
wakati alipokuwa na wanafunzi wake baada ya ufufuo,
when he was with his disciples after resurrection,
katika Matendo 1:4-5,
in Acts chapter 1, 1 to 4,
akawaambia kwamba
he tells them,
musiondoke
he says, do not leave Jerusalem,
Yerusalemu, mungojee ahadi
but wait for the promise of the Father.
ya Baba. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na wakati wanafunzi walisikia jambo kama hilo,
When the disciples heard this word,
maana ilikuwa ni neno ambayo kuna kamkazo kadogo.
for it was a word that had a little push,
Maana Yesu alitambua kujua kwamba
for Jesus understood
hawa watu bila kujazwa ama bila kungojea ile ahadi
that without waiting for this promise,
hawawezi kuweza kupambana katika dunia hii.
they won't be able to go into the world.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hawawezi kuwa na nguvu ya kushuhudia
They won't have the power to be witnesses, to witness the resurrection of Christ Jesus.
ile ufufuo wa Yesu Kristo. Hawawezi kuwa na nguvu ya kuendelea katika imani ya Yesu Kristo.
They won't have the power to keep going in their faith in Christ Jesus.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Sasa akawapatia maelekezo,
So he gave them a command, and he said to them,
akawaambia nendeni Yerusalema na musiondoke mpaka ile ahadi ya Baba itimie kwenu.
go to Jerusalem and do not leave Jerusalem, but wait for the promise of the Father to be fulfilled.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na wakati wanafunzi wake walipotulia nafasi moja
When his disciples, when they waited in one space,
wakisikiliza ile na kukumbuka ile neno ambayo Yesu aliwaambia, walikuwa na hamu kubwa
listening and remembering that word that Jesus spoke to them, they had a great thirst
na maswali mengi.
and they had many questions.
Tumeambiwa tusiondoke Yerusalemu, tusubiri ahadi ya Baba.
We are told not to leave Jerusalem, to wait on the promise of the Father.
Ni ahadi ya aina gani?
What kind of promise is this?
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Wakatulia mahali pamoja, wakasubiri kwa hamu, huko wakiendelea kuomba, kufunga na kumsifu Bwana.
And they rested in one space. They waited. Here they were praying while also fasting and praising the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Usiondoke Yerusalema.
Do not leave Jerusalem.
Haleluya. Kisha waliposubiri,
As they waited,
Matendo ya Pili 1-4,
in Acts chapter 2, 1 to 4,
ile ahadi
that promise came to pass,
ikakwenda kutimia kwa sababu walisubiri.
for they waited.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Kwa nini Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalema?
Why did Jesus tell them, do not leave Jerusalem?
Ni kwa sababu Wangiondoka hawangepokea kitu.
It's because if they left, they wouldn't have received anything.
Wangiondoka hawangepokea chochote.
Had they left, they wouldn't have received the promise.
Amena.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen, church.
Na ahadi ile ambayo Bwana aliwaambia ilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And that promise that the Lord gave to them, it was the baptism of the Holy Ghost.
Ile ndiyo ahadi ambayo
That was the promise
Yesu Kristo
that Jesus Christ,
aliwaambia wasiondoke.
he told his disciples to not leave.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ili litimie neno la Mungu
For the word of God to be fulfilled
lililonenwa katika kitabu cha Yoeli.
that was spoken in the mouth of Joel.
Kisoma katika kitabu cha Yoeli
When you read from the book of Joel,
2:28,
chapter 12,
2:28,
chapter 2,
Yoeli 2:28.
amen, amen.
Haleluya. Ukisoma pale sasa jambo ile ambayo Mungu wetu aliyonena na nabii Yoeli katika Agano la Kale, akasema kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwanga roho yangu kwa watu wote.
When you read there, this word that our God spoke to the prophet Joel in the new covenant, he said to him, he said, it will be the last days. I will pour out my spirit to all people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa neno hilo ndiyo ilikuwa ahadi ya Mungu kwa sisi wanadamu.
And so this word was the promise of God for us man.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia usiondoke Yerusalema, ubakie mahali sehemu moja, ili ile Roho Mtakatifu, ule ubatizo ukukute mahali fasi moja.
And he said, do not leave Jerusalem, but stay in one place. So the Holy Spirit, that baptism, can find you in one space.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Msomaji wetu utakwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 mpaka 21.
Our reader will read from Acts 2:17 to 21.
Takwenda kusoma pale, tuangalie hizo ahadi ambayo Mungu alikwenda kuziachilia.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi 21.
Amena. Amena. Yes.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwangia watu wote roho yangu,
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono,
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitamwangia watumishi wangu
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu
wanaume kwa wanawake roho yangu,
wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri.
nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu
Nami nitatoa ajabu katika mbingu
na ishara katika nchi chini,
na ishara katika nchi chini.
damu na moto na mvuke wa moshi.
Haleluya. Haleluya.
Jua litakuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ile ya Bwana iliyo kuu nayo iliyo dhahiri.
Haleluya. Oh yes. Amen. Amen. Yes.
Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
Haleluya.
Amen.
Ataokolewa. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Naona watu wote wanachoka wakati neno la Mungu kama hili.
I see everyone looks tired. When the word of God like this.
Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia karibu yako, Mungu yuko pamoja na wewe.
Look to your neighbor. God is with you.
Angalia upendo wa Mungu karibu yako pale tu. Usiangalie jirani yako, jiangalie karibu yako.
Just look at yourself.
Amen.
Amen.
Unaona nini karibu yako?
What do you see before you?
Amen.
Amen.
Hebu niangalie sasa mimi.
Or just look at me.
Unaona nini kwa kwangu?
What do you see?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Therefore, it means
hii ahadi iliachiliwa kwa ajili ya kupambana katika siku za mwisho.
this promise was released in order to be able to fight in the last days.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema itakuwa siku za mwisho ambao ndiyo hii siku tunayo.
For the Bible tells us it will be the last days, which are these days we're living in.
Nitamwanga roho yangu,
I will pour out my spirit.
amena, katika watu wote, Vijana wenu watakuwa na maono.
Amen. On all people, Your sons and your daughters will have visions.
Nataka niishie hapa, full stop.
I want to stop here.
Vijana wenu watakuwa na maono.
Your young men will see visions.
Kama neno la Mungu linasema, vijana watakuwa na maono.
Just as the word of God says, your young men will see visions.
Ni vijana kujiendesha katika kazi ya Mungu
It is for young men to continue in the work of God
na kuwa na maono ya kuendelea katika mahitaji mbalimbali.
and to have the vision to persevere in their needs.
Maana yale maono ndiyo itaweza kuleta maisha ya mwanadamu kuwa sawasawa.
For those visions are what will bring, are what will enable your life to be well.
Bila maono taifa linaangamia.
Without a vision, a nation dies.
Bila maono vijana wanakufa kiroho.
Without a vision, the youth perish spiritually.
Bila maono vijana wanajichanganya.
Without a vision, the youth confuse themselves.
Kwa sababu kijana kama hana na maono atajichanganya kwa mambo ya dunia, atajichanganya kwa ulevi kwa sababu hana na maono.
For a young man that lacks vision will be confused with the things of the world, will be confused with drunkenness, for they lack vision.
Atajichanganya kwa usharati kwa sababu hana na maono.
They will confuse themselves in prostitution, for they lack vision.
Lakini Roho wa Mungu anasema anamwanga roho yake ili vijana wetu wawe na maono, wawe na maono, maono ya kazi ya Mungu, maono ya huduma, maono ya kujenga familia, maono mazuri.
But the Spirit of God says He has poured out His Spirit that the young man will see visions, will see visions, vision for the work of God, visions for the ministry, visions for the family, visions that are good.
Pokea yale maono kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Receive those visions in Jesus' name.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Utakuta vijana wengi, haleluya, wanasema kwamba ninatabiri, ninakwenda kuona ndoto.
You will see that many young people, amen, they say that I had a dream.
Biblia inasema wanaopewa ndoto ni watu wazee, ndio wanakuwa na ndoto, wanaota kwa ajili ya kusaidia vijana.
The Bible says those who are given dreams are those who are old. The old will have dreams. They will have dreams to help the young man.
Lakini vijana ni watu wenye maono, maana vijana ndio wenye nguvu.
But the young man, they're those with visions. For the young men are strong.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana oye!
Young people, young people, you must have a vision.
Vijana oye! Lazima kuweka maono, maana bila maono hauwezi kuendesha huduma.
For without a vision, you cannot persevere in ministry.
Bila maono familia inakufa.
Without vision, your family will die.
Bila maono ujana wako ni bure.
Without vision, your youth is in vain.
Bila maono hauwezi kusucceed.
Without vision, you cannot succeed.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Naomba vijana kuamuka katika maono.
For the young men, we should stand. Young people, stand in vision.
Una maono gani juu ya huduma kijana?
What vision do you have for the ministry?
Una maono gani juu ya kazi yako kijana?
What vision do you have for your job?
Una maono gani mahali unafika?
What vision do you have where you are?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Wazee wanaambiwa wataota ndoto, na wadada wa mama vijana watatabiri maneno.
The old man will dream dreams. And your sons, your daughters, the young people, they will prophesy.
Kutabiri ni kutangaza ushuhuda wa Mungu, ni kutangaza neno la Mungu juu ya maisha yako na maisha ya watu wengine.
Prophesying is proclaiming the word of God over your life and other people's lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kile ambapo unachokisema ndiyo tabiri na ndiyo neno la Mungu linaumba.
For what you speak is the prophecy in the word of God that creates.
Haleluya.
Amen.
Linaumba na linajenga.
It creates and it builds.
Kile unachokisema ni tabiri tayari.
What you speak is already a prophecy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Wakati huko nasema, maana Roho Mtakatifu iko hapa, mimi sitaweza,
When you say, for the Holy Spirit is here, I cannot do it.
mimi sitafanya hiki, siwezi kusoma, siwezi kuendelea mbele, aidha siwezi kuimba, siwezi kubarikiwa.
I can't do this. I can't go to school. I can't continue. Or I can't sing. I can't be blessed.
Hiyo ni tabiri unatabiri juu ya maisha yako.
That is a prophecy you're saying over your life.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lazima tutabiri vitu vinavyosimama, vitu vinavyoishi kuwa hai, vitu vya kusema nitaweza, nitaweza mambo yote kwa msaada wa Mungu.
We must speak things that are alive. Things that are saying I can do it. Things saying that I can do all things through God who strengthens me.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakajazwa na Roho Mtakatifu.
They were filled with the Holy Spirit.
Ile Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
waliojazwa nao ndiyo ile ahadi ambapo Mungu alikwenda kuahidi.
that they were filled with is that promise that the Lord promised them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana kwamba bila kujazwa na Roho Mtakatifu, hata kama una maono haiwezi kuendelea, kwa sababu unahitaji Roho Mtakatifu ili akusaidie ile maono ipate kukamilika.
It means without being filled with the Holy Spirit, even when there is a vision, the vision cannot go on. For you need the Holy Spirit so he can help you for that vision to be fulfilled.
Unahitaji Roho wa Mungu apate kukujaza ile maono iendelee mbele.
You need the Spirit of God to fill you up for that vision to persevere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu utatabiri mambo ya kuvunja watu moyo.
Without the Holy Spirit, you will prophesy things of destruction.
Unahitaji Roho Mtakatifu ili ujazwe na nguvu ya kuendelea mbele.
You need the Holy Spirit so you can be filled with the strength and the ability to persevere
Haleluya. Na kutamka maneno ambayo itakwenda kusaidia watu.
and to speak words that will help people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Najiuliza Yerusalemu ni wapi?
You ask yourself, where is Jerusalem?
Mahali pote ambapo unawekwa na Mungu,
Wherever you're situated by God,
pale kuna Yerusalema yako, usiondoke pale.
that is where your Jerusalem is at. Don't leave.
Maana pale ndio Mungu atakwenda kukamilisha kusudi lake.
For that is where God will fulfill your purpose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika huduma Mungu ameacha kugawia, anagawia huduma watu wa kuachana achana.
In ministry, God gives to different people.
Pale mahali Mungu amekuweka katika huduma yako, usitoke pale, usiondoke.
Where God has situated you in your ministry, do not leave that place, but wait for the coming of the Holy Spirit.
Usubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Usubiri maelekezo ya Roho Mtakatifu ikwende kukusaidia.
Wait for the instruction of the Holy Spirit to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiondoke Yerusalema.
Do not leave Jerusalem.
Usiondoke Yerusalema.
Do not leave Jerusalem.
Mahali ambapo Mungu amekuweka, iwe kwenye huduma ya kuimba, iwe kwenye huduma ya kuhubiri, usiondoke mahali pale, usiondoke nafasi hiyo, usitamani cha ule mwingine, maana pale Mungu amekuweka ndipo kutatimilika kusudi lake pale.
Where God has situated you, whether it is in the ministry of music, whether it is in the ministry of preaching, do not leave that place. Do not leave that place. Do not desire your neighbor's gift. For where God has situated you, that is where your purpose will be fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiondoke Yerusalema.
Do not leave Jerusalem.
Katika ndoa ama mume mke Mungu amekupa, ndiyo Yerusalema yako.
In marriage, your husband, God has given you. That is your Jerusalem.
Usiondoke pale.
Do not leave that place.
Usiondoke pale.
Do not leave.
Usiondoke pale.
Do not leave.
Ndio kwenye kuwa Mungu atakwenda kuinua, atakwenda kufulfill ile ahadi ambayo alikwenda kukupatia.
That is where God will exalt you, where God will exalt you and fulfill that promise he gave you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama mnaanza kunielewa.
I'm not sure if you're understanding me.
Wangapi wanaanza kuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Nafasi yoyote Mungu amekupa,
Wherever God has situated you,
pale ni Yerusalema yako.
that's your Jerusalem.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kwenye kazi yako, na repeat tena,
If it is at your job, I repeat, hold on to it with two hands, with humility, with humility, with respect and honor.
shikilia na mikono miwili kwa unyenyekevu, kwa kutulia, kwa heshima na adabu, na hapo hapo Mungu atakwenda kutimiza kusudi lake pale.
And there, God will fulfill his purpose for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Pale pale kwenye uko, ile kazi ambayo unajiangaje nayo, kazi nzuri sio kazi mbaya.
That job that you engage yourself with, it's a good work, it's not a bad work.
Haleluya.
Amen.
Maana hata makahaba wanajiangaje kwa kazi za ukahaba.
For even the prostitutes engage themselves in those works.
Amina. Naye anaweza kusema ndio Yerusalema yake.
And they can say, that's also mine.
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Lakini nakwambia usiondoke Yerusalema.
But I tell you, do not leave Jerusalem.
Yerusalema ni mji mtakatifu.
Jerusalem is a holy place.
Yerusalema ni mji unayopendeza.
Jerusalem is a pleasing place.
Yerusalema ni mji wa maombi.
Jerusalem is a place of prayer.
Yerusalema ni mji wa mangojeo ambayo Bwana ameuandaa kwa sababu ya mitume wabaki pale ili wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu itakwenda kuwasaidia ili waendelee kutangaza habari njema.
Jerusalem is a place of waiting that the Lord has prepared for the disciples to remain there so they can receive the power of the Holy Spirit that will help them to persevere and continue to preach the gospel.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Ndio maana hata mbingu inaitwa Yerusalema mpya.
That's why the heavens is called the New Jerusalem.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Usubiri. Usubiri
Wait
kwa unyenyekevu
with humility
ile ahadi ipate kufika.
that promise to be fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba amuka wewe usinziaye,
The Bible says, Arise, you who sleep,
na Kristo atakwenda kukuangaza.
and Christ will shine on you.
Tutakwenda kuona mapointi tu mbili ya matatu.
We'll look at maybe 3 to 4 points.
Usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Ya kwanza, usiondoke.
The first point, don't leave.
Shikilia.
Hold on.
Shika sana kile ulicho nacho.
Hold on to what you have.
Shika sana kazi ya Mungu.
Hold on to the work of God.
Maana siku za mwisho hizi Mungu ameachilia roho wake kwa kwenda kutusaidia, kwa kukutia nguvu, kwa kukutia bidii ya kuendelea mbele.
For the last days are these. The Lord has poured out his Spirit to help us, to strengthen us, to give you diligence to persevere.
Usiondoke, usiendeende, usiendeende, usitapakanye tapakanye.
Do not leave. Do not go wayward. Do not go wayward. Do not just go wherever, but remain in one place.
Tulia nafasi moja, usiondoke.
Do not leave.
Amen.
Amen.
Mpaka pale Mungu atakwenda kutimiza kusudi lake juu ya maisha yako.
Until God will fulfill his purpose for your life.
Waimbaji walituimbia, inakuwa kama
Our singer sang, this is one of my favorite songs, my favorite chapters,
my favor chapter verse Habakuki.
Habakkuk.
Nakumbuka hata wakati Mungu ameniita, nilikuwa kwenye maombi, Mungu akanipa sauti, nikatunga nyimbo, nitasimama kwenye zamu yangu.
I remember when the Lord called me, I was praying, and God gave me this voice, and I made a song, I will stand on my watch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasimama kwenye zamu yangu.
I will stand on my watch, meaning I will not leave my watch, but I will stand on my watch.
Ina maana sitaondoka kwenye zamu yangu. Nitabakia pale kwenye zamu yangu. Ninabakia, niko naangalia kile Mungu atafanya kwa kwenda kukamilisha ile ahadi ambayo aliachilia ndani yangu.
I will stand examining what the Lord will do in fulfilling the promise that he released out to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Do not leave.
Usiondoke.
Do not leave.
Usiondoke mpaka usubiri.
Wait.
Najua kusubiri kunaweza kuwa kugumu, lakini kusubiri kunaleta baraka.
I know waiting can be difficult, but waiting brings blessings.
Kusubiri kunaleta vitu vizuri.
But waiting brings good things.
Kusubiri kuna kupatia nafasi nzuri kuliko kukurupuka, kuliko kwenda haraka.
Waiting gives you a good place other than going fast.
Kuna proverb moja inasema haraka haraka haina baraka.
There is a proverb that says, fast, fast, that has no blessing.
Wakati unaendaenda haraka haina na baraka.
When you go so quickly, it has no blessings.
Usiondoke.
Do not leave.
Usiondoke kanisani.
Do not leave the church.
Baraka zako ziko hapa.
Your blessings are here.
Usiondoke kwenye ndoa yako.
Do not leave your marriage.
Baraka zako ziko pale.
Your blessings are there.
Usiondoke kazini kwako.
Do not leave your job.
Hapo kwenye kuwa baraka yako.
Your blessings are there.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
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 Hata kwenye kazi Mungu amekubariki, amekupa kazi ya mikono yako.
Even at work, God has blessed you. The Lord has given you a job to work.
Kwa ajili ya tamaa unasema ule aliyetumika pesa nyingi,
Because of lust, you say this one makes more money.
huyu ana make too much money.
This one is making too much.
Haujui kwanza kama ni kazi gani anafanya.
You don't know what job they are working.
Pengine anatumika energy ya mingi, pengine ile kazi itamkosesha hata kumwabudu Mungu, lakini unaangalia ile makuta tu.
Maybe they're using a lot of energy. Maybe that work causes them not to worship God. But you only see the money.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke Yerusalemu.
Do not leave. Do not leave. Do not leave Jerusalem.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii ni neno la unabii.
This is a word of prophecy.
Usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pale ndiko Mungu atakwenda kutimiza kusudi lake.
That is where God will fulfill his promise.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mpigie Yesu makofi sana.
Clap for Jesus.
Ya pili, kaa kwa pamoja.
Remain together.
Kaa kwa pamoja.
Stay together.
Tukiangalia wanafunzi
When we look at the disciples,
waliambiwa msiondoke, muikae kwa pamoja.
they were told to not leave, but remain in one accord.
Walikuwa wanafunzi ngapi?
How many disciples were there
120, si ndio? Pale katika ile nyumba ya Yerusalemu.
in the house of Jerusalem?
Wasomaji wa Biblia wana teolojia walikuwa ngapi? 120, si ndio?
How many disciples were there?
Haleluya.
Amen.
Walikuwa 120.
Amen.
Idadi yao ilikuwa 120, wanawake, wanaume wote wanafunzi walikuwa katika ile nyumba wanasubiri pale Yerusalemu.
All the disciples were waiting in Jerusalem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa kwa pamoja.
Remain in one accord, in unity
Pamoja kwa umoja.
and oneness.
Verse yetu ya asubuhi ilituambia ilikuwa ni Zaburi
Our morning verse in Psalms, Psalms 133, it said that it is good for brothers and sisters to remain together in unity.
133. Aseme ni vizuri watu wakikaa pamoja kwa umoja, ni kama vile mafuta inayoshuka kutoka katika kichwa kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye kanzu,
It is like the oil that runs from Aaron's beard.
ndivyo Bwana anaoachilia baraka.
That is how God releases his blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watu wanaikaa kwa pamoja,
When people remain together,
lazima Mungu aachilie kitu pale.
God releases something in that place.
Lazima Mungu ainue vipi pale.
God exalts things in that place.
Lazima Mungu ainue vipaji pale, kwa sababu uko pamoja kwa umoja.
God exalts gifts in that place. For there is togetherness in unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, kuwa pamoja kwa umoja ni jambo ya muhimu sana.
The people of God be together in unity. It is very crucial.
Munaweza kuwa pamoja, haleluya, lakini hamuna kwa umoja.
You can be together and not in one accord.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Unaweza kuikala katika nyumba moja, lakini hamuna na ushirika
You can sit in the same household and yet have no fellowship through in money
katika pesa, katika vitu vyenu, mipango yenu.
and in all your plans.
Muko mahali moja, lakini hamuna kwa pamoja, kwa umoja.
You reside in one place and yet there is no unity.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na hii ni message Mungu analeta katika Pentecost ya leo.
And this is a message for today's Pentecost.
Mungu anaahidi kuwatimizia baraka zote ambazo mnahitaji.
The Lord promises to fulfill these blessings.
Katika Pentecost ya leo, Mungu wetu anakwenda kutuambia ile ile baraka ambayo unahitaji,
In this Pentecost, our God, He tells us that these blessings you need
ile ile kusudi la Mungu litimie maishani mwako, ile ile kusudi la Mungu litimie katika ndoa yako, ile ile kusudi la Mungu litimie katika huduma yako.
for that purpose of God to be fulfilled in your life, for that purpose of God to be fulfilled in your marriage, for that purpose of God to be fulfilled in your ministry, remain in one accord,
Baki kwa umoja, kwa pamoja, ukijiungamanisha katika ushirikiano.
having fellowship and unity.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kwa umoja, kwa pamoja.
Be together in unity.
Kama ndoa, haleluya, ikiishi kwa pamoja
If marriage, amen, if they live together and they have no unity,
na aina na umoja, hata kama utajifichaje, tutakuona.
even when you try to hide it,
Tutakuona.
it will soon be revealed.
Lakini Roho wa Mungu ni mzuri, anasema ikae kwa pamoja.
But the Spirit of God is good. He says that remain together.
Hiyo decision ambayo iko ndani ya moyo wako ya kuachana na mwenzako kisiri, ya kuachana na ndugu yako kisiri, ile roho Bwana anasema kwamba ni roho ya maangamizi, lakini anasema kwetu baki kwa umoja, kwa pamoja.
That decision that is in your heart to leave your husband in secret, to leave your neighbor in secret, that spirit, the Lord says today, it is a spirit of destruction. But he says to us, remain together in unity.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kama ni mwanandoa, baki kwa pamoja na umoja, usicheat.
If it is married couples, remain together in unity. Do not cheat.
Haleluya, haleluya kanisa la Bwana.
Amen. Hallelujah, Church of God.
Usitoke nje ya ndoa.
Do not go outside your marriage.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Baki kwa umoja, kwa pamoja.
Remain together in unity.
Usitume pesa Afrika bila ruhusa ya mke wako ama mume wako.
Do not send money to Africa without your wife or husband's permission.
Baki kwa umoja, kwa ushirika pamoja.
Remain together in one accord.
Pangeni mipango pamoja, kwa roho moja, kwa nia moja, ndipo Mungu atakwenda kuachilia ile utimilifu wa ahadi yake ndani ya maisha yako.
Make plans together with one spirit, with one heart. That is when God will release that fulfillment of his promise in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Kuna wakati fulani nilikuwa mahali fulani, ilikuwa kwenye mkutano.
There is a time that I was at a specific place. It was at a conference.
Haleluya.
Amen.
Kuna dada moja aliolewa, iko na mume wake akakuja anaye hapa.
And there was a lady who had been married with her husband, and she came here.
Unajua kuna wadada wengi ama vijana wengi wakwenda kuoa sehemu za kuachana, wanaleta wabibi hapa.
Many people marry afar and they'll bring their spouse.
Wakaendelea kuishi huku mke akifikiria kwamba wako pamoja kwa umoja, kumbe mawazo yao ilikuwa ya kuachana.
They were living. Here the wife was thinking that they were together in unity. However, their thoughts were different.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy.
Na wakati walikuwa hivyo,
And as they lived like this,
Kijana mwanaume anasema sasa hapa mimi napata opportunity.
The young man, he said, now I have an opportunity.
Hivi sasa hivi sasa napata opportunity kabisa.
Now I have a good opportunity.
Nakuja sasa kuinisha wandugu zangu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Akaanza kutuma pesa Afrika.
And he started sending money to Africa.
Wakamjengea nyumba Afrika.
They built him a house in Africa.
Bibi ajui, watoto hawajui.
The wife, without the wife's knowledge, the children don't know.
Nyumba ile ikamalizika.
The house was built.
Wakati anataka kuanza kuongea na wandugu zake, yeye anakamata iko nakimbia bibi.
When he wanted to speak to his neighbors, he would run from his wife.
Sasa uniambie hizo baraka za Mungu utazipataje?
And so I ask you, how would you receive those blessings?
Ile utimilifu wa neema ya Mungu utaipata wapi wakati kama unajichanganya kitu kama kile?
The grace of God, how will you receive it when you're confusing yourself in such things?
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. God help us.
Wakati ule sasa tulikuwa kwenye ibada hilo, Mungu akashuka akasema wale wote wanandoa wakuje hapa.
When we were in that conference, the Lord spoke. All those married couples come forth, and they came forth.
Wao wakakuja. Pale pale Roho wa Mungu akashuka.
And right away the Spirit of God came, and the man began to repent.
Yule baba akaanza kutubu. Akasema kweli mimi nimemuasi mke wangu.
And he said, truly I have done wrong.
Nimekwisha kujenga nyumba Afrika.
I have already built a house in Africa without my wife's knowledge.
Mke wangu ajui. Mke akasikia, alianza kulia.
And the wife began weeping.
Alianza kulia.
She began weeping.
Alianza kulia.
She began weeping.
Kumbe pale ndoa ilikuwa tayari imekwisha kuachana.
That marriage had already been separated.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndoa ilikuwa tayari imekwisha kuachana.
That marriage had already been broken.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Ghost.
Na wakati walipoishi kitu kama kile, watoto waligabuliwa huko.
And when they lived in this situation, the children were also separated.
Serikali ya Marekani ikachukua.
The government had taken their children.
Unajua kama serikali ya Marekani iko na cheka wa Afrika sana.
You know, the government also checks a lot of Africans.
Unajua kama inatushangaa sana.
It is amazed at us.
Hata mbingu ziko na shangaa watumishi wa Mungu.
Even the heavens are amazed at the people of God.
Na kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye hata alitoka hapa akaenda Afrika.
And there is one servant of God who left and went to Africa to preach, saying that I tell you
Akaenda kuhubiri kusema kwamba katika kanisa, aseme ninawaambia kwamba ni lazima kila mtu awe na kesi yake mkienda Marekani.
that everyone should have their own case when you go to America.
Kila mtu akuwe na kesi yake.
Have your own case.
Unasikia vitu kama vile.
You hear these types of things.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ni wakati kanisa ya kusimama katika kuambatana kwa umoja,
It is a time for the church to stand. To stand in one accord and unity.
kwa pamoja.
Together in unity.
Vita.
The war.
Amena.
Amen.
Vita vikianzia ndani
War. When the war begins within the household, it destroys people.
ya nyumba vinamaliza watu. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lakini vita vikikuwa huko nje, huko ndani kuna unity, haviwezi kuwasumbua.
But when the war starts outside and inside there is unity, it will not trouble you.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kwa hiyo ninaomba kwa kanisa,
And so I ask that the church
katika message hii fanya hatua,
in this message take a step.
ishi kwa pamoja, kwa umoja.
Live together in unity.
Na kwa wote wanaonisikiliza huko, ishi kwa umoja, kwa pamoja,
And those who are listening to me, live together in unity
ili Mungu aende kutimiza makusudi yake ndani ya maisha yako.
so God can fulfill his purpose for your life.
Haleluya.
Amen.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Leo asubuhi tulikuwa tunasoma news kusema kwamba
This morning we were reading the news
nani President Tshisekedi alitafuta kupigwa kudeta.
saying that the president, amen,
Lakini waliompiga kudeta pamoja wamekwisha kamatwa, lakini ni watu wakongomani wenyewe wako humo.
amen,
Unaona? Vita katikati yenu.
war within us.
Kuwa kwa pamoja, kwa umoja.
Be together in unity,
Hata katika huduma,
even in ministry.
rizika na mahali Mungu amekupa.
Be satisfied with the place God has given you.
Usitamani kuwa mahali ambapo Mungu hayakuweka.
Do not desire the place that God has not situated you in.
Ishi kwa pamoja, kwa umoja.
Live together in unity.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ndipo Mungu atakwenda kutimiza ahadi yake juu ya maisha yako, na utakwenda kuitwa mbarikiwa, ambao unajazwa na Roho Mtakatifu.
That's when the Lord will fulfill his promise to your life. And you will be called blessed. You who are filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ni ya tatu ni matokeo.
The third are the results.
Matokeo.
The results.
Haleluya.
Walipojazwa na Roho Mtakatifu, msomaji wetu utakwenda kurudia ile neno tena.
When they were filled with the Holy Spirit, our reader will read this verse.
Matendo ya Mitume pale 2 1 hadi 4.
Acts chapter 2, verse 1 to 4.
Hapo kuna result ya wao kutulia sasa.
Here there is a result of their calmness.
Matendo ya Mitume 2 1 hadi 4.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tutaangalia result pale. Amen.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia sasa siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja, kukaja ghafla
walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
uvumi kama wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walimokuwa.
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Kukatokea ndimi. Amena. Hallelujah. Ehe.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kusema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo result ya usitoke Yerusalema, usitoke nafasi ambacho Mungu amekuweka.
That is the result. Do not leave Jerusalem. Do not leave the place God has situated you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Result ya kwanza,
The first result,
upepo ukavuma, uvumi, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaanza kujaza, ikajaza nyumba yote walimokuwa.
the power of the Holy Spirit started to fill the whole house they were in.
Na hapo walipokuwa wamejazwa na hiyo, wakaanza sasa, kila mtu akaanza kubakia na position yake mzuri.
And as this blowing of the violent wind came, they began, everyone was resting in their good position.
Kila mtu akaanza kutengeneza sasa.
Everyone began to reconcile.
Ule upepo ule ukaanza kuwatengeneza, ukaanza kuwatengeneza vizuri.
As that wind began to fix them, that violent wind began to fix them well.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ambayo ilikuwa ni nguvu za Mungu pekee zilishuka katikati.
That was the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watu wanakaa pamoja wanasubiri, lazima Mungu ashushe nguvu zake pale.
When people remain together, they wait. God sends his power there.
Ndio kwa maana inaitwa union fait la force.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja ni nguvu.
That is why unity is strength.
Wakati walikuwa pale wakisubiri, wakiomba, wakimwabudu Mungu kwa moyo mmoja, kwa nia moja, ndipo Mungu akashusha neema.
When they were together, as they were waiting and praying, worshiping their God with one accord, with one accord, that's when God sent
Mungu akashusha neema.
his grace.
Mungu akashusha nguvu.
God sent his strength.
Vile vilikuwa vina sawa vikaanza kuwa sawa.
What was impossible started to go good.
Vile vilikuwa vinaenda mpande, Mungu akaanza kuvitengeneza.
What was going to the side, God started to fix it.
Vile vilikuwa vinaachana, Mungu akaanza kuvitengeneza.
What was separated, God began to unite it.
Vile vilikuwa havina sawa, Mungu akaanza kuviunganisha, akaanza kuviunganisha, akaanza kuvitenganisha, kwa sababu walikuwa pamoja kwa umoja.
What was not good, God began to make it well. God began to unite. God began to unite because they were together in unity.
Lazima nguvu ya Mungu ishuke.
The power of God descend.
Haleluya.
Amen.
Lazima nguvu ya Mungu ishuke.
The power of God must descend.
Lazima nguvu ya Mungu ishuke.
The power of God must come down.
Lazima nguvu ya Mungu ishuke katika jina la Yesu wa Nazareti.
The power of the Lord must descend. In Jesus' name of Nazareth.
Nguvu ya umoja.
The power of unity.
Usitoke Yerusalema.
Do not leave Jerusalem.
Usitoke Yerusalema kwa jina la Yesu Kristo.
Do not leave Jerusalem. In Jesus' name.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Result ya pili, ndimi zikaanza kugawanyika kama moto.
The second result, the tongues of fire that separated like fire.
Ile moto ndiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That fire was the baptism of the Holy Spirit.
Wakawekwa wakfu wote, wakatengenezwa vizuri na Bwana, wakawekwa nguvu.
Amen. They were all being fixed by God. They were being strengthened.
Ile karama na vipaji vikatiwa nguvu ya kutembea, kufanya kazi, wakatiwa nguvu ya kusonga mbele, wakatiwa nguvu ya kuhubiri Injili, kwa sababu walikuwa pamoja kwa umoja.
Those gifts started to manifest within them. They had the strength to persevere. They were strengthened to preach the gospel. For they were together in unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usitoke Yerusalema, usitoke Yerusalema.
Do not leave Jerusalem. Do not leave Jerusalem.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Watu wakabatizwa na Roho Mtakatifu.
People were filled with the Holy Spirit.
Ya kwanza inakujaka ni furaha, amani.
The first thing came is joy, peace.
Unafurahia kazi yako, unafurahia mume wako, unafurahia kitu chako uko nacho, unafurahia kitu kyote kinacho, unasikia amani ndani ya moyo wako.
You rejoice over your work. You rejoice over your husband. You rejoice over your things. You rejoice over whatever you have. You feel peace within you, within your heart.
Amena, kwa sababu kuna nguvu ambayo inakushukia.
Amen. For there is a strength that has fallen on you.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza kuzaliwa mara mbili, lakini bado haujabatizwa na Roho Mtakatifu.
You can be born again and yet not be baptized with the Holy Spirit.
Ubatizo na Roho Mtakatifu ni jambo lingine, linakupatia nguvu ya kuendelea, linakupa amani katika macircumstance, katika kazi ya Mungu, katika kuchunga huduma.
The baptism of the Holy Spirit is a different thing. It gives you strength to persevere. It gives you peace in all circumstances, in the work of God, in keeping your ministry.
Linakupa amani, linakupa msukumo wa kuendelea mbele, linakupa hekima ya kusema neno na watu wapate kuokolewa.
It gives you peace. It gives you that force to persevere. It gives you wisdom to speak the word and people be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Inakupa amani.
It gives you peace.
Amen.
Amen.
Chochote ambacho unachokifanya unasikia amani ndani ya moyo wako hakuna,
Whatever you do and you have no peace doing it,
ile ni alama ya nguvu za giza.
that is a sign of,
Hata ukiota ndoto, maana Biblia inasema hata ndoto mtapewa,
even when you have a dream. For the Bible says even dreams will be given to you.
inakupatia utata, mashaka, woga, ni malango ya shetani.
Amen. It gives you, that gives you a doubt or warning. It is a sign of the enemy.
Amena.
Amen.
Ndoto inayotoka kwa Mungu inakuja na amani na inaungamanisha na neno la Mungu.
A dream that comes from God, it comes with peace. And it is in accordance to the word of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Message yote isiyoungamana na neno la Mungu hailetake amani.
Every message that is not in accordance to the word of God does not bring peace.
Haleluya.
Amen.
Lakini ile moto ninakuja kwa kuleta amani ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako.
But that fire comes to bring peace within your heart. Within your heart.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Pokea ile amani kwa jina la Yesu.
Receive that peace in Jesus' name.
Pokea ile amani kwa jina la Yesu.
Receive that peace in Jesus' name.
Pokea ile amani kwa jina la Yesu.
Receive that peace.
Pokea amani kwa jina la Yesu, ambayo ni nguvu ya moto ya Roho Mtakatifu, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Receive the peace in Jesus' name. The peace which is the power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit.
Pokea amani ya kuendelea.
Receive peace to persevere.
Pokea amani kwenye kazi yako.
Receive peace at your job.
Pokea amani katika siku ya leo.
Receive peace today.
Pokea amani kwenye ndoa yako.
Receive peace in your marriage.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Pokea amani kwenye kazi zako kwa jina la Yesu Kristo.
Receive peace at your work. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inakupa amani na msukumo wa kuendelea na maono mazuri.
It gives you peace and that force to continue and a good vision.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na maono mazuri na tabiri nzuri, kwa sababu tayari umebatizwa, umejazwa na Roho Mtakatifu.
And a good vision and a good prophecy. For already you have been baptized. You have been filled with the Holy Ghost.
Na unapojazwa, alama ya kwanza utanena kwa lugha.
And when you are filled, the first sign, you will speak in tongues.
Utanena kwa lugha.
You will speak in tongues.
Utanena kwa lugha.
You will speak in tongues.
Pokea hiyo lugha kwa jina la Yesu.
Receive that in Jesus' name.
Pokea hiyo lugha kwa jina la Yesu.
Receive the gift of tongues in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu. Ujawe na Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Unene kwa lugha za mbingu kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Speak in tongues in Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Haleluya. Utanena kwa lugha.
You will speak in tongues.
Biblia inasema wote wakanena kwa lugha.
The Bible says they all spoke in tongues.
Na hiyo lugha itakusaidia kwa sababu unaponena kwa lugha unaongea na Mungu.
And those tongues help you. For when you speak in tongues, you are communicating with God.
Na kile unapoongea unakitoa sasa kinatoka nje, kwa sababu watu hawatasikia hiyo lugha.
And when you are speaking, it comes outside. For people will not understand it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu hawataisikia, watasikia unasema tu, unajijaza peke yako.
People will not comprehend. They will just hear voices. You're just edifying yourself.
Paulo anasema kwamba anayenena kwa lugha amejijaza peke yake, lakini anayeisema sasa anajenga maelfu ya watu.
Paul says, the one who speaks in tongues edifies themselves, but the one who prophesies edifies many.
Ndio kwa maana sasa ninakwenda kuisema sasa, ninakwenda kuhubiri, nasema pokea hiyo lugha, pokea hiyo lugha ili kupatia nguvu ya kuomba, ikupe nguvu ya kuhubiri, ikupe nguvu ya kuendelea.
That is why I prophesy. I prophesy. I say receive it. Receive it. So it can give you the strength to pray. It can give you the strength to preach. It can give you the strength to persevere.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name.
Haleluya. Na hiyo lugha hakuna mtu atakufundisha, ni Roho Mtakatifu peke ndio ana uwezo wa kukufundisha.
And that language, no one can teach you. It is the Holy Spirit that Teaches you, that has the power to teach you.
ndio ana nguvu ya kukufundisha. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo lugha inakuja kukutia nguvu hata wakati ambapo
That tongue strengthens you, even in times
uko naomba, ukiomba katika roho, maana Paulo anasema ombeni katika roho na katika maneno.
where you pray, when you pray in the Spirit. For Paul says, pray in the Spirit and in understanding.
Unapoomba katika roho, unaomba kulugha, unatiwa nguvu, unatiwa nguvu.
When you pray in the Spirit, you pray in tongues. You are strengthened. You are strengthened.
Wakristo wa kuomba tutamani sana kunena kwa lugha, maana ile itakusaidia ili kuendelea mbele.
The Christians of Kuomba, let's desire to speak in tongues, for that will help you to continue forward.
Na wakati unapotamani, utaomba Mungu, utanyenyekea, utafuata maelekezo, hautaondoka Yerusalemu mpaka Mungu atakwenda kuachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
And when you desire this, you will ask the Lord. You will pray in humility. You will follow instructions. You will not leave Jerusalem until God will release in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Itakupatia nguvu.
It will strengthen you.
Haleluya.
Amen.
Sio lugha ya kujifunza, ni Mungu peke yake anaishusha, na inakupa nguvu ya kuendelea, maana unaongea sasa na Mungu
It's not a language you're taught, but the Lord himself brings, and he gives you the strength to persevere. For you speak with God,
na matunda yake itatoka pale, ni upendo.
and the fruits will manifest. It is love.
Amen.
Amen.
Ndiyo matunda ya hiyo lugha, upendo.
The fruits of this language is love.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema walikuwa wanaongea kila mtu na lugha yake, lakini walisikilizana.
For the Bible says, everyone spoke in distinct languages, but they understood each other.
Walisikilizana.
They understood each other.
Ilikuwa ni upendo.
It was love.
Watu wa Mungu wakiwa na upendo wanasikilizana.
When the people of God have love, they understand each other.
Leo utakuta kanisa la kuomba kuna watu ambao hawasemi na wengine.
Today, the church of Kuomba, there are people who don't speak with each other.
Unaomba kujazwa na Roho Mtakatifu, wakati unapitisha mtu unampita, au penda hata mtu anakusalimia unampita, uko unaenda mbingu za nani?
They're asked to have the Holy Spirit. When you pass by someone, not even wanting them to greet you, what heaven are you headed to?
Uko naenda kanisani kwa nani ambapo kuna watu ambao wanapishana bila kusalimiana?
What church are you headed to? That people just pass by each other without greeting.
Lazima ujazwe na Roho Mtakatifu.
You must be filled with the Holy Spirit.
Leo upokee nguvu ya Roho Mtakatifu, maana msalaba wa Yesu hakukuja kwa nothing, ulikuja kwa kutuokoa na kwa kutusaidia kuendelea mbele.
Receive the power of the Holy Ghost. For Jesus didn't come for nothing. It came to save us and to help us persevere.
Bwana Yesu tusaidie.
God help us.
Kinachotoka kwenye hiyo lugha ni upendo.
What comes from this language is love.
Upendo unavumilia, upendo unasamehe, upendo haukosi adabu, upendo unanyenyekea, upendo, haleluya, unasitiri wingi wa makosa, wingi wa dhambi.
Love endures. Love forgives. Love does not lack respect. Love is humble. Love Love carries all the sins.
Upendo unasitiri.
Love endures.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa la kuomba. Lazima tufufuke kwa jina la Yesu, tufufuke, tujawe na Roho Mtakatifu.
We must be resurrected in Jesus' name. To be filled with the Holy Ghost.
Tuko tunaenda mbinguni. Ndio kwa maana Yesu alisema msiondoke Yerusalema mpaka mpokee ile nguvu itakwenda kuwasaidia.
We're going to heaven. That's what Jesus said. Do not leave Jerusalem till you receive that power that will help you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rikarabashandarabosheka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujazwe kwa Roho Mtakatifu.
We must be filled with the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha mnaenda huko nje.
Then you go outside.
Biblia inasema kwamba haleluya, pale pale kwa Matendo ya Mitume ndio niko.
The Bible says, Amen. In Acts, Amen.
Haleluya. 2:13.
The book of Acts 2:13, the people were amazed.
Aseme watu wakaanza kushangaa. Hawa watu wanaongea vitu gani?
The crowd were saying, what are these people saying?
Haleluya. Walishangaa.
They were amazed.
Ndipo mtumishi wa Mungu Petro akasimama akasema, wajalewa ni asubuhi sasa hii.
That's when the servant of God, Peter, stood. He said, they're not drunk. It's still in the morning.
Saa 3 za usiku za asubuhi sasa.
It's 9 a.m.
Bado hawajalewa, lakini wanajazwa na Roho Mtakatifu.
in the morning. They're not drunk, but they are filled with the Holy Ghost.
Lazima watu washangae huko nje.
People must be amazed on the outside and say the people of Kuomba, they have fellowship.
Waseme watu wa kuomba wana ushirikiano, wana upendo, sio kutetana.
They have love. Not by gossiping.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Mara ngapi unaua kanisa ya Mungu?
How many times you killed the church of God?
Mara ngapi unatosha watu kanisani kwa sababu ya kukosa lugha ya upendo?
How many times you throw people because of lacking love?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Tujawe na Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Spirit.
Tujawe na Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Spirit.
Tujawe na Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Spirit.
Tujawe na Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Ghost.
Tujawe na Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Spirit.
Tujawe na Roho Mtakatifu. Tujawe na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In Jesus' name.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Inulia Yesu tena mikono ya utukufu.
Lift up your hands.
Na ya mwisho, ndugu wapendwa. Haleluya. Ili Mungu atimize ahadi yake.
For God to fulfill his purpose.
Ili Mungu atimize makusudi yake kwa ajili yako.
For God to fulfill his promise and purpose for you.
Usiondoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Ishi kwa pamoja, kwa umoja.
Live together in unity.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Na Mungu atakwenda kukusaidia.
And God will help you.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Watu wengi wanapoteza vibali.
Many people lose their approval.
Watu wengi wanapoteza vibali,
Many people lose favor, respect.
heshima, wanapoteza ndoa, Wanaingia hata kwenye matatizo makubwa
They lose marriage. They go into great problems
kwa sababu waliondoka Yerusalemu,
because they left Jerusalem.
waliondoka nafasi zao, hawakukumbuka kile Mungu aliwaambia.
They left their position. They did not remember what the Lord said.
Lakini leo ninakuja kukukumbusha, Roho wa Bwana na kukumbusha leo, usiondoke Yerusalemu,
Today, the Holy Spirit reminds you, do not leave Jerusalem.
usiondoke. Wakati ulimpokea Yesu ulikuwa mtu mwema, ulifanya kazi za Mungu kwa bidii.
When you received Jesus Christ, you were a good person. You did the work of God diligently.
Usigeuke kama mzabibu mwitu.
Do not turn.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wengi wanapoteza kazi zao kwa ajili waliondoka Yerusalemu, hawakuwa na malengo ya ile kazi.
Many people lose their jobs because they left Jerusalem. They didn't have a vision for that job.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa maono.
But the works of the Holy Spirit is to give you vision.
Lazima uwe na maono hata kwenye kazi unafanya.
You must have a vision even at your work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukipewa huduma hapa, uwe na maono ya huduma.
Even when you're given a ministry, have a vision for that ministry.
Usipokuwa na maono, utaniangalia mimi mchungaji, utaangalia mtumishi wa Mungu, utaangalia huyu ni Mama Riziki.
If you don't have a vision, you will look at me, the pastor. You will look at the servants of God. You will look and say, this is Mama Riziki.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Nakwambia mimi nasimama hapa tu, nasimama hapa tu, hata kama mimi sitakuwa hapa, lakini kuna mtu mwingine atakuya, atasimama badala yangu, lakini atatumika kazi ya Mungu.
I tell you, I just stand here. I just stand here. Even when I'm not here, but someone else will be before me. They will stand after me, and they will do the work of God.
Kama au kusikia ninakwambia, hautamsikiliza na ule mwingine, maana Roho wa Mungu anatumika na watu na ametuweka hapa ili tumwakilishe Roho Mtakatifu.
If you didn't listen to what I told you, you won't listen to what they also tell you, for the Spirit operates with people, and he has situated us here so we can represent him.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ninakumbuka habari ya Lazaro na tajiri, wakati wote walipokufa.
I remember the story of Lazarus and the rich man when they both died.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajiri akaangalia juu, akaona Lazaro alikuwa kwenye kifua cha Ibrahimu.
The rich man looked up and he saw Lazarus. Lazarus on the bosom of Abraham.
Katikati yao kulikuwa shimo kubwa.
Among them, there was a great hole.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lazaro akasema, iko naongea na ule nani, akasema tajiri, iko naongea na Lazaro, na hapo Lazaro iko kifuani cha Ibrahimu.
Lazarus said, the rich man spoke, speaking to Lazarus. And there, Lazarus was in the bosom of Abraham.
Akamwambia, naomba ebu
He said, I seek you.
unipatie hata toni
Please give me even a drop of water.
ya maji, hata toni ni
Even a drop,
hapa kwa ndio kukuwe sawa.
so my throat can be well.
Lakini alisema kuna mpaka mkubwa katikati yako na sisi.
But he said, there is a great boundary between you and I.
Na wakati alipokuwa anaongea, tajiri mateso ilikuwa mingi.
And as he was speaking, the rich man endured such great suffering.
Akasema, Mungu nisaidie basi, tuma watu.
He said, Father, help me. Send people.
Akamwambia huyo Lazaro, mwambie hata huyo Ibrahimu, awambie Mungu atume watu duniani ili waambie wa ndugu zangu wasiishi katika maisha hii.
He spoke to Lazarus. He said, maybe tell Abraham to tell God to send people to the earth, to warn my neighbors to not live this kind of life.
Angalia tabu ambayo ninapata.
Look at this great suffering I have.
Lakini aliwaambia kwamba wasipomsikiliza wale watumishi wa Mungu ambapo ninawaweka pale duniani, ambao ninawaweka pale kwa kutoa neno lake, hawatamsikiliza hata Mungu akifanya, nao watakuja kupata yale yale uliyopata.
But he said to him, if they don't listen to the servants of God that I have sent on the earth, that I have sent to give my word, they will not listen even if anyone else came. And the same thing would befall on them.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Biblia iko wazi inasema, tena nitaweka roho yangu ndani ya watumishi wangu, wanaume kwa wanawake, watafanya kazi yangu bila kuangalia nyuma, bila kuangalia pembeni.
The Bible is clear. He said, I will pour my spirit among my servants, your sons and daughters. They will speak my word without looking back, without looking to the side.
Watasimama imara kwa kutangaza na kutabiri neno la Bwana.
They will stand firm, proclaiming and prophesying the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Madhabahu hii hawezi kupanda kwa mazoea.
The altar here, you cannot go on it with familiarity.
Hawezi kusema nitapanda tu napandaka pandaka.
Just going there, I would go there.
Wakati mtumishi wa Mungu yuko anahubiri neno la Mungu, unasema leo hapa nakosea, leo hapa kuhubiri vizuri, leo alifanya hivi.
When the servant of God is preaching the word, he said today they didn't preach well. You say today they did this.
Siku watakuweka hapa, nitakupa programu kuya usimame hapa utoe neno la Mungu, macho yatakutonoka ni hapa hapa hivi, kwa sababu hautapanda kwa mazoea hapa.
When they put you here and they ask you to preach, to give the word of God, your eyes will be out because you will not come here with familiarity.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Macho yatakutoka hapa hapa.
Amen.
Utasema pengine ya kufanya hivi, lakini wakati utapewa hii nafasi hapa, macho yatakutoka, utasarenda, utasema olime.
You will say, maybe they didn't do this. But when you're given the opportunity, amen, you might fail and say, oh,
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Unajua kanisa ni mzigo mwepesi, lakini una fujo.
You know the church is a great burden, but it's noisy.
Lakini ndio kwa maana Mungu anasema tujawe na Roho Mtakatifu.
That is why God says, be filled with the Holy Ghost.
Haleluya.
Amen.
Tunene kwa lugha ili tuwe na upendo.
Speak in tongues. Have love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwenye kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa umoja, ndipo Mungu atakwenda kutimiza ahadi, baraka zake ndani ya maisha yetu.
Let us stand in the work of God together in unity. That's when the Lord will fulfill his promise, his blessing in our lives.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tujawe na Roho Mtakatifu.
Let's be filled with the Holy Spirit.
Leo ni siku ya ukumbusho.
Today is a day of remembrance.
Aliwaambia wabakie pale wakumbuke.
I tell you to stay there and remember.
Wakumbuke.
To remember.
Na leo tunakwenda kukumbuka.
And today we'll remember.
Haleluya.
Amen.
Watumishi watapanda huko mbele.
The servants of God will come forth.